Chama cha wanasheria nchini LSK kikiongozwa na mwenyekiti Faith Odhiambo kimejitokeza waziwazi na kukashifu vikali ukatili wa maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya kushinikiza haki kufuatia mauaji ya mshawishi wa mtandaoni Albert Ojwang aliyekutana na kifo chake akiwa mikononi mwa waliodhaniwa kuwa wangelinda usalama wake. Chama hicho sasa kimewataka polisi wakatili wachukuliwe hatua za kisheria kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lucy Muthui.
Katika taarifa kwa wanahabari iliyotolewa mapema hii leo, chama cha wanasheria nchini LSK kimejitokeza na kudhihirisha ghadhabu yake kufuatia ukatili wa polisi na mauaji ya kinyama yanayotekelezwa na wanaotarajiwa kuwa walinzi wa usalama.
Showing an attack by the criminal gang on an advocate of the High Court of Kenya who was on his way to meet with a client, Mr. Ken Ochieng, who confirmed that he witnessed the crowd of goons who descended on him being dropped off along Koinange Street by a police land escorted by several boda bodas carrying multiple armed pillion passengers.
Akitoa taarifa ya chama hicho hii leo, mwenyekiti wa LSK Faith Odhiambo amelaumu wahuni walioingilia maandamano ya amani hapo jana na kuharibu mali ya umma na kuzusha vurugu.
Escorted by several police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons.
Akizungumzia dhulma iliyomkumba mchuuzi wa barakoa wakati wa maandamano ya Jumanne, Odhiambo ameitaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria polisi waliohusika katika tendo hilo. Wakati huo huo, akieleza juhudi za wanasheria kuwalinda waandamanaji wa amani.
Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our National Police Service being reduced to a conduit of violent crimes.
Chama hicho aidha kimeitaka huduma ya kitaifa ya polisi pamoja na mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi nchini IPOA kuanzisha uchunguzi kuhusu mauaji na ukatili wa polisi kwa wananchi walioandamana kwa amani, wakiahidi kuwasilisha kesi dhidi ya Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen.
Peaceful. We are peaceful. We are.
Huku haya yakijiri, chama hicho cha wanasheria kimesema kuwa kitazidi kusimamia haki, uhuru wa maoni na utawala wa sheria, kikisisitiza kuwa hakuna aliye juu ya sheria.